Wa kanisa ya AIPCA. Yeye ni bishop pia. Karibu Mheshimiwa Mpuru.
Haya, Mungu ni mwema na kila wakati. Wioke mwathani naine karekeza thina ya mwaku. Amen. Tegemeo letu ni Mwenyezi Mungu. Amen. Kwanza Bwana CS, karibu Meru. Na ile kazi ambayo umeanzisha Meru community, juzi ulikuwa kule South Imenti. Hii ni kumaanisha ya kwamba eti ya kwamba wewe hauna ukabila wowote. Ni kumaanisha ya kwamba wewe unapenda wa Meru, unapenda wa Turkana, unapenda wa Kalenjin, unapenda wa Kikuyu na Wakamba, na Kenya mzima inaipenda. Kwa hivyo mimi kivyangu nikupatia advice eti ya kwamba waunganize wote. Na ukweli wa mambo, huyu jamaa tumekuwa na katika mbunge. Mimi wakati ule kura zangu zikutosha pale Tigania East mwaka wa 2017. Kwa sababu mimi ni muombaji wa Mungu. Mimi kila wakati niko milimani kuita kuchukua power za Mungu. Nikaambia Mwenyezi Mungu, nilikuwa napata mshahara ya hapa milioni katika mbunge ya Kenya. Mungu nipe nafasi kidogo tu nipate ingine. Nilikuwa kwa Murkomen wakiwa na Kithure Kindiki. Walikaa chini kuona siasa yangu ya kwenda East Africa Community. Kwenda pale nilikuwa napata 1.8 million per month. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutoa. Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba nendeni msituni mkate miti, muje mjenge hekalu ya Bwana. Kwa hivyo mimi nasema kwamba sisi tuko tayari kusaidia makanisa. Tuko tayari kutolea makanisa. Na kama wewe hupendi pesa yangu, wewe ondokea, wengine wanataka pesa. Kwa sababu Psalm 116 inatueleza kwamba toleeni Bwana, na tumeelezwa kwamba madhabahu ya Bwana huteketezwa na mfuko. Amen. Kwa hivyo sisi tukiwa Wakenya, wale ambao unaleta pesa baadaye wanasema tarudisha. Mimi ni Mkatoliki. Na katika Katoliki sisi tulitoa 5 million. Kwa ile 5 million waliongea kwa TV, wakaongea kwa maneno ya kwamba imerudi na haikurudi. Ndipo nasema kwamba hii church tunataka extension. Hii church tunataka kuijenga. Hii church tunataka kuinua. Ile pesa ambayo ilipeanwa pande lingine wanaikataa, walete kwa hii church. Kwa hivyo mimi sina vita mtu yoyote. Eti ya kwamba sisi wa Meru ni watu ambaye wako na msimamo. Tulisupport wa Kikuyu 1960s, Kenyatta akachukua uongozi. Tukasupport wa Kikuyu miaka hiyo nyingine, Kibaki akachukua uongozi. Tukasupport tena Uhuru akachukua uongozi. Tukasupport tena Gachagua akawa naibu wa rais miaka miwili. Wakati ule ile kiti ambayo imetoka pande ikaja hapa kwetu Meru, ndipo sema kwamba haifai kuwa huko. Eti ya kwamba wakati wa vita Mount Kenya inakuwa nyazi. Yule akiwa ng'ambo ile nyingine ya Nyeri anaangalia watu wa Mount Kenya, anaangalia Tigania, anaangalia Imenti, anaangalia Tharaka, anaangalia kona zote. Wakati wa vita ikiisha, wakati wa kula, ule mlima unamea. Meru amefungua macho kama paka kupitia mtoto Mkalenjin anaitwa William Samoei, kwa sababu yeye ndio mwenye peke yake amayali wa Meru. Na mimi nasema asante Bwana CS. Mimi naongea nikiwa na uchungu mwingi sana kwa roho yangu, eti ya kwamba sisi wa Meru tunjai kubenefit kwa serikali yoyote. Hii serikali ya William Ruto ndio imekuwa kuangalia eti ya kwamba Meru ako na tumbo ya kula, eti ya kwamba Meru ako na meno kutafuna. Kwa hivyo mimi sina vita. Neno mwambia William, wa Meru wanamgoja. Amen. Amen. Wa Meru wanamgoja haja na maendeleo. Wa Meru hawana ile siasa iko pande ile nyingine. Siasa ya Meru ni tofauti completely 100%. Ya kwamba sisi tuko na Mheshimiwa William Samoei, na ile kazi Ruto amefanyia wa Meru sitaki kusema ni mingi. Sisi Bwana CS hatujawahi kaa chini. Ukinigusa mgongo na mimi naachilia kaseti bwana.
Sisi Bwana CS, katika kipindi ya miaka miwili sisi hatujakaa chini na gavana hata kumsalimia. Kwa saizi Mwenyezi Mungu amemwaga mafuta kwa Wameru, tumepata bahati. Walisema kwamba Kiraitu Murungi alisema kwamba Mpuru Aburi alienda mlimani akamtoa Munya. Mpuru Aburi akaenda mlimani akamtoa Kiraitu. Mpuru Aburi akaenda mlimani akamtoa, hapana, Mpuru Aburi akaenda mlimani akaomba Kawira, ndio hiyo ametoka. Na nimerudi mlimani kusema kwamba wewe baba, mwaga mafuta kwa M'Ethingia, mtuma aongoze Meru na ile njia ambayo inatakana. Kwa mimi sina mengi, ni kusema kwamba Bwana CS tunakupenda, hatuko kwa siasa, ni kusema kwamba sisi ni watu wanuia mambo ya Mungu. Mimi asubuhi nilienda milimani na nikaomba, nikamwambia Mwenyezi Mungu, mahali mimi naenda Baba, nipake mafuta ya uso wangu Baba, wakiniona tu hata yule anipende anipige makofi. Hebu nipigeni makofi. Kwa hivyo kwa sababu ya haraka nitakuwa siku nyingine Reverend tuongee, na tuko tayari kuchanga na tumebeba pesa ya kuchanga hapa kanisa hii. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na ukurundi mwambie Mheshimiwa Rais ya kwamba tuko hapa wapiga ndebe yake na aturudi. Na ukweli wa mambo, wewe uko pale, wewe unasema ngenge ngenge, usisahau ya kwamba William Ruto si mjinga. Tulipigana yeye akiwa peke yake, Mansolo hakuwa na kitu yoyote. Kwa saizi ako na serikali, ako na kila kitu. Upende usipende, 2027 rais wa nchi yetu ya Kenya ni William Samoei Ruto. Baba mheshimiwa, kabla urundi, security yetu tukiongozwa na Bwana Uma Meru iko safi. Lakini kuna makosa imetokea. Wapi yule komanda wa AP? Komanda wa AP yako hapa? Yuko pale. Mkubwa, ng'ombe ikipotea huyu mzee analala msituni. Simama mkubwa kuone. Simama mtu akuone. Ng'ombe ikipotea kwetu analala msituni. Na wasaizi mkubwa ulipokuja pale South Imenti ya kwamba yeye ameenda transfer Nairobi. Na Nairobi hakuna wakora wa ng'ombe. Nairobi ni wakora wa mfuko. Tafadhali ukienda wacha baki hapa. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you.
Asante.